Siku mbili baada ya mahakama ya upeo kuhalalisha ushindi wa Rais Mteule William Samoei Ruto, maandalizi kwa ajili ya kuapishwa kwake yameshika kasi. Hii leo Rais Mteule William Samoei Ruto amejitokeza na kusema kuwa amewasiliana na Rais Uhuru Kenyatta. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Mteule William Ruto amesema kuwa mazungumzo kati yake na Rais Kenyatta yalijikita katika uchaguzi wa Agosti 9 na ubadilishanaji wa mamlaka. Hii inajiri siku mbili baada ya Rais Mteule William Ruto kuweka kando tofauti zake na Rais Kenyatta, akidai kuwa hawajazungumza ila hatumlaumu kwa kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi wa Agosti 9. Rais Uhuru Kenyatta katika kampeni yake ya 2013 aliahidi kumuunga mkono naibu wake anayeondoka William Ruto pindi tu akimaliza tamu yake ya uongozi.
Nawaomba kura yao tarehe 17 tuhakikishe ya kwamba mzee huyu sasa tumpeleke nyumbani asikuja kusumbua Ruto 2022.
Hata hivyo, baada ya uchaguzi wa 2017, Rais Uhuru Kenyatta alibadili msimamo wake kufuatia handisheki ya Machi 9 na Raila Odinga, akimpigia upatu Odinga kumrithi. Tayari maandalizi ya kumwapisha Rais Mteule William Ruto ameshika kasi, huku kamati ya maandalizi ya mpito ikiongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua ikidai kuwa sherehe hizi za Septemba 13 zitafuata sheria za katiba kwa kuandaliwa kati ya saa 4 asubuhi na saa 8 mchana.
Would like to inform the nation that the swearing-in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday, 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. The date of the swearing in will be a public holiday of general observance throughout the territory of the Republic of Kenya.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.